MLOKOLE ni lazima awe maskini? Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. MLOKOLE lazima uwe masikini ndipo ajulikane na mpenda Mungu kwelikweli, na mbinguni anaingia wakati umasikini ni laana, na wenye laana mbinguni hawaingii. Ufunuo wa Yohana 21:27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Mtu masikini ni mnyonge daima, hana nguvu. Methali 10:15. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa masikini ni umaskini wao. Kuna hoja ambazo mara nyingi zimekuwa zikitetewa na watu wanaojiita walokole, wakidai Mungu anawapenda watu wote, masikini kwa matajiri. Hilo ni kweli kabisa, wala halipingiki, isipokuwa kuna jambo kubwa zaidi kwamba Mungu anawapenda masikini, lakini anauchukia umasikini ndani ya mtu masikini, kwa sababu umasikini ni zao la kishetani, wala sio zao la kimungu. Watu wanaenda mbali zaidi kumnukuu Bwana wetu Yesu Kristo alipotoa mfano wa tajiri na masikini. Lazaro aliyekuwa kila makombo mezani pa yule tajiri. Akili za wengi wanadhani Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na upambo masikini wa Lazaro, na hili limekuwa likipindishwa hivyo tangu karne na karne, lakini ukweli ni kwamba Bwana Yesu Kristo alikuwa anamaanisha kitu kingine kabisa. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anawataka watu kuwasikiliza watumishi wa Mungu, manabii ambao wapo kwenye kizazi husika. Ndiyo maana pointi kubwa ilikuwa wasipomsikiliza Musa na manabii, hata mtu angefufuka kutoka kwa wafu hawatamsikia pia. Tuangazie kidogo umasikini wa Lazaro. Endapo kama ulikuwa unampendeza Mungu, Lazaro alikuwa masikini duniani mpaka mbinguni alipofika alikuwa bado ni maskini tu. Ndiyo maana alienda kupangisha kwenye nyumba za Ibrahimu, kifuani kwa Ibrahimu. Kumbuka Yesu Kristo alisema hivi, Mathayo 20:21, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Ikiwa Lazaro alikuwa masikini duniani, basi hakuwa na cha kuwekeza katika hazina mbinguni. Lakini Ibrahimu alikuwa tajiri wakati alipoishi duniani, na alimtolea Mungu sana kiasi kwamba akawa na mahali pa kukaa yeye mpaka kumpa mtu aliyekuwa masikini huku duniani, yani Lazaro. Jambo la pili, Biblia inasema tajiri alipofika kuzimu, akainua macho akamwona Lazaro amekaa kifuani kwa Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, Baba Ibrahimu, mtume huyo maskini aniletee maji hapa, maana anateseka kwa mateso. Angalia hilo mpendwa, yaani tajiri bado ana ile akili ya ubwana hata ilipokuwa kule kuzimu, anataka kumtumikisha bado yule maskini, maana huku duniani alikuwa anamtumikisha. Lakini ukienda mbali zaidi, Lazaro alikuwa sio maskini, bali Biblia ya Kiingereza inasema Lazaro alikuwa ombaomba. Nukuu ya Kiingereza inasema, there was a certain beggar, his name was Lazarus, ikimaanisha kwamba palikuwa na ombaomba mmoja, jina lake aliitwa Lazaro. Leo hii unamsikia mlokole anakuambia
Bora ni umaskini kama Lazaro, lakini mbinguni niingie.
kimsingi ni kwamba ameshajikabidhi mwenyewe kwenye mamlaka ya umaskini na kuwa ombaomba kama Lazaro hauwezi kutoka hapo. Methali 6:2, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Je, Mungu anataka tuwe maskini? Siyo kweli. Huo ni uongo wa shetani aliyoweka kwenye akili za wana wa Mungu wengi sana, huku pia akitumia maandiko kama vile Timotheo wa kwanza 6:10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani Hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwenye huu mstari shetani ameleta tafsiri mbaya, kwa sababu Biblia haisemi shina moja la mabaya ya kila namna ni pesa. Hapana, imesema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa, ikiwa na maana kuna watu wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu, yaani pesa zao kuzipata wako radhi kuwa kwa ajili ya pesa. Ndicho maandiko yanachokimaanisha. Mungu Mwenyezi anamtaka kila mmoja wetu awe tajiri wa pesa na mali. Kumbukumbu la Torati 15:4, lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Kwa nini Mwenyezi Mungu anakubarikia? Ni ili alifanye imara agano lake, kwa sababu mtu masikini ni rahisi sana kununuliwa na kurubuniwa. Kumbuka, sio wote waliojiunga na Freemason na ibada za kishetani wanapenda. Hapana, ni kwa sababu ya umasikini inakuwa rahisi sana shetani kuwanunua. Kuna mwanamuziki mmoja maarufu sana nchini Marekani aliwahi kuongea wazi hadharani akisema,
I love devil because he gives me everything that I need.
akiwa na maana kwamba anampenda shetani kwa sababu ananipatia kila kitu ninachokihitaji. Ona, huyo alinunuliwa kwa sababu ya umasikini. Ni rahisi sana shetani kumnunua mtu masikini. Ndiyo maana Bwana Mungu huwa hafanyi agano na mtu masikini. Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Mithali 8:18 inasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Mwana wa Mungu, ukiona mtu anaotetea umasikini, muogope kama ukoma, maana ni roho kamili ya Ibilisi itendayo kazi ndani yake. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shia, The Rich Voice.